Lakini si aniletee maana sina, aniletee kwa nini? Kwa kunipenda mimi ni mume wake, leo nampelekea, lakini sio nikawe
tegemezi. Naona hakuna hata kofi moja hapo.
Piga tu basi hata yale ya Yesu, yale ya Yesu. Sema amina kama uko Tanzania hapa.
Ndio.
Na ndio maana wakati mwingine mke wako akija saa 4 usiku, huwezi kumuuliza umetoka wapi. Sasa utauliza nini? Na ukileta ukorofi, mama kwao, akienda kwao mambo yameharibika. Unanyamaza tu, kama alisikia vibaya utameza tu hiyo. Utaenda tu kitandani kwenda usifanyaje?
Hebu angalia jirani yako kidogo, mwambie fanya kazi ufanikiwe.
Mama anakuja saa 5 usiku. Mimi ndio nimepika, nimefanya kila kitu, nimeweka mezani, namsubiri mama. Anafika saa 5, kuliko nimuulize umetoka wapi, namwambiaje? Pole mke wangu, pole. Naendelea kumbembeleza.
Ndio,
ndio. Wewe leta ukorofi uone. Ukileta ukorofi anakuambia wewe unijui, ameondoka. Itabidi ukakita magoti mwanaume mzima mzima.
Ndio.
Sema amen. Amen. Jirani yako mkono, mwambie tubadilike, tufanye kazi. Mungu hampendi mtu mvivu. Hivi kweli mwanaume anaenda mezani anakuta ugali
kwenye sahani imejaa te, mboga te, matunda te, maji te,
ananawa mikono,
anabugia yote, haulizi hata imetoka wapi.
Kesho anaendelea hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo. Mungu wangu, Mungu wangu. Imefika mwisho wa mwezi, kodi ya nyumba mama analipa, watoto kwenda shule mama.
Kazi yangu nini au kazi yake nini?
Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo ni sindano lakini ikuponye. Ule muda wa kwenda kukaa kwenye vijiwe, sisi wanaume tuache vijiwe vibaki zenyewe. Muda wa kwenda kwenye kijiwe, nenda umiza kichwa, nitafanya nini watoto wangu wale vizuri, wavae vizuri, na niweze na mimi kutoa sadaka. Usichague kazi ya kufanya ili mradi sio ya dhambi. Yaani kama kuna dhambi kwenye hiyo kazi usifanye. Kama imani yako haikuruhusu usifanye. Tafuta ambayo imani yako pia inakuruhusu. Kama imani yako haikuruhusu kuuza pombe usiuze. Si ndio jamani? Fanya kazi, ziko nyingi. Hata hoteli kuuza.
Kina mama ntilie wako hapa. Wewe unadharau uji, kuuza uji ile kombe shilingi ngapi ile?
500. Hebu piga 500 mara 10 shilingi ngapi? Si 5,000. Ukiangalia mpaka ile uji ifika hapo wewe umepambana ni 2,000. 3,000 hujaweka mfukoni. Hujaenda nyumbani. Piga 3,000 mara siku 30, sio ngapi hiyo? Si 90. Kuna shida gani hapo? Kama ni sabuni umenunua, kila kitu umeweka ndani, si ndio? Mwambie jirani yako, hebu tupigiane mikono na mnaifanya hivi.
Hakuna hata mkono uliochoka choka hapa. Mikono zote laini.
Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako asiyefanya kazi na asile. Kama vile hali
na maana kwamba habarikiwi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Siongee basi.
Nitabariki kazi ya mikono
yako. Sasa kazi gani tena Mungu anabariki?
Wakati mimi kazi yangu ni kukaa tu, kukaa tu. Nikichoka naenda kwa wanaume kupiga story. Loye, lebayani, lamura.
Hakuna cha lebayani kwa watu waliookoka. Lebayani imekwenda hiyo hiyo imekwenda.
Sisi ni vijana katika Yesu. Napambana niingize nini?
Kama mnanielewa nyinyi. Mimi nakwambia hivi, soko la mboga liko hewani masaa
kuliko masoko yote. Maana hata ukipita tu barabarani, baba anaweka kapu kichwani,
unaonyesha tu dalili kwamba kuna mboga kwenye kapu.
Pita tu karibu na boma ya mtu, wewe usiangalie aibu. Aibu ya nini kwenye kazi? Mimi nachotafuta chakula cha watoto.
Una shida gani hapo?
Unashangaa tu naambiwa, "Hey, mzee leta mboga."
Hata kama ni mtoto amekuita unakimbia, kwani kuna shida gani? Shusha mboga kima ya 2000 mpaka hapa na pale, umemaliza mboga, umepeleka chakula cha watoto nyumbani.
Sema amina kama uko Tanzania hapa.
Mpe jirani yako mkono, mwambie ingiza chochote.
Nyie mnabaki kusema nchi yetu maskini.
Nchi maskini, nchi maskini. Umaskini umetoka wapi kweli?
Maji mnayo, mashamba mnayo.
Kuna umaskini gani hapo?
Umaskini iko kwa wale waliolala, wale ambaye ni wavivu wa kufanya kazi, iko kwao. Sema amen. Funga mkono wako kidogo namna hii. Haya, mwangalie jirani yako, mwambie najua umenuna. Unaweza ukamtegemea mtu na huyo mtu siku moja akaachishwa kazi, utaenda wapi? Hebu sema asiyefanya kazi na asile. Sema kwa sauti.
Utakiwa kula. Wewe unatakiwa kufunga tu, kukaa tu bila kula.
Sema amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie mabadiliko yawepo kwenye maisha yako.
Eti mtu anataka aende saluni, asuke vizuri, ang'ae, avae nguo nzuri,
atuvalie na vile viatu vinavyosema kaukane kuvae kodos kodos kodos
ndani ya kanisa la Bwana.
Lakini anamtegemea mume kwa kila kitu.
Haleluya. Mwambie jirani yako unafanya kazi gani?
Hata kufuga kuku ni sehemu ya kazi. Ni sehemu ya kazi. Tuondokane na ile dhana ya zamani ya kuwategemea waume zetu, ya kuwategemea wake zetu, ya kuwategemea watu fulani. Twende kazini, kila mtu azalishe kwa nafasi yake.